Tukielekea huko Bukoba kufuatia moto uliozuka katika shule ya St. Joseph Rutabo na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja na mali zote kuteketea, uongozi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Bukoba umesema utahakikisha unashirikiana na vyombo vya usalama ili kujua kiini cha moto huo. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi kutoka Bukoba.
Ni siku chache zimepita huku walezi, wazazi na jamii ya wakazi wa Kamachum wakiwa bado na kumbukumbu ya kutokea kwa ajali ya moto uliosababisha kifo cha mwanafunzi mmoja katika shule ya St. Joseph. Na sasa uongozi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Bukoba unafika kwa mara nyingine katika shule hiyo wakiwa na wadau mbalimbali ili kuangalia njia mbadala ya kurejesha miundombinu.
Kisha kwanza tunajua ni kitu gani, alafu tunaweza kuwapata vile na viongozi wa serikali kwa pamoja. Hata sasa hivi na usalama wa wilaya umeunda kamati kabisa kutusaidia ili tuone nini hasa kimetokea, kwa sababu katika shule hii baada ya moto wa kwanza walirudisha umeme wote wakaucheki, na TANESCO wakaja wakacheki kabisa, wakaona kwamba kila kitu kiko sawa.
Eneo ni kubwa na uzio ambao utasaidia pia nao kuimarisha usalama ni uzio unao utakaohitaji pesa kubwa kidogo.
Mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini Charles Mwijage ni miongoni mwa watu walioguswa na tukio hilo.
Mpaka hapa kuna mtu mmoja amejitolea kununua mashuka ya wanafunzi wote, na kuna mtu mmoja amejitolea kutoa magodoro 250, na kuna mmoja amejitolea kutoa mabati 100. Kwa hiyo kadri muda unavyokwenda na kulingana na impact hii inavyokwenda ikitulia, tutaweza kuwasaidia wananchi.
Ikumbukwe kuwa kwa sasa ni mara ya pili ndani ya miezi miwili shule hii ya St. Joseph inakumbwa na majanga ya moto, huku chanzo chake kikiwa bado ni kitendawili.